Wa West TV.
Kwa jina anaitwa Abdul Shaibu Ega aka GB64, mwanachama wa Simba katika tawi la Karume Unstoppable, na vile vile ni mshabiki na mpenzi na mfia timu wa Simba Sports Club. Kwa mechi ya jana kilichotokea, Waswahili wanasema yasopita tundwele tugange yajayo. Yaani kikubwa inachotakiwa tuwe watu wa mpira. Na washauri wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, swala la kufungwa goli 5 ni vitu vya kawaida. Ameshafungwa 5 Manchester mwaka jana na Liverpool 7, goli 7-0 na Liverpool, Manchester kafungwa. Amefungwa Barcelona na Bayern Munich. Wamefungwa Brazil kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na Ujerumani. Lakini sasa tukisema wote tuwe watu wa kureact, matokeo yake unakuta tunawavunja nguvu wachezaji wetu. Wachezaji wamepambana, hata wao hawakupenda kufungwa, na ndio maana umeona wachezaji machozi yamewatoka, wamejutia walichokifanya. Kwa hiyo moja kwa moja ni kuwapa support tu katika mechi zinazokuja, na sisi tunaahidi tutawasupport kama viongozi wa tawi, kama wanachama wa Simba na kama vile vile mashabiki wa Simba, tutaendelea kuisupport timu yetu. Uongozi umepambana vya kutosha. Yaani ni vitu vya kujiuliza, kwa nini timu icheze kwa kiwango kikubwa na National League mechi mbili mpaka unatolewa kwa kanuni na National League, timu namba 1 barani Afrika. Alafu unakuja unafungwa na timu ndogo kama Utopolo, timu ambayo haipo hata katika renki za CAF, haifahamiki. Umeelewa? Lakini ni vitu tuseme ni mpira tu. Kama wao walifungwa na EF, vitu vidogo vidogo. Liverpool alishawahi kufungwa vile vile na Aston Villa. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo. Liverpool ikiwa katika higher peak, wanatoka kucheza fainali ya klabu bingwa, lakini walichezea goli 7 sawa kwa bila. Tena kocha mkubwa Jurgen Klopp anachezea goli 7 na kocha mdogo tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kimpira. Yale ni matokeo. Kwa hiyo sisi tumeyachukulia kawaida, na mashabiki wenzangu chukulieni kawaida, muwe watu wa mpira, tuendelee kuisupport timu. So tena ndio itokee chanzo cha kutoonekana viwanjani, tukaiacha timu yetu, kwa sababu kufungwa kwa Simba sio mwisho wa Simba. Simba inaendelea kuwepo. Simba ilikuwepo na inaendelea kuwepo. Ishinde, ifungwe, idraw, ichukue ubingwa, isichukue, Simba bado itakuwa Simba na sisi tutaendelea kuwa Simba. Kwa hiyo all in all, mashabiki tuwe kitu kimoja ili tutimize azima yetu ya nguvu, nguvu moja. Kikubwa utawala unatuangalia sisi mashabiki pamoja na wanachama. Yaani reaction tutakaochukua sisi huku mtaani, basi na wao ndo wanaweza wakaenda nayo, kwa sababu wao lengo lao mashabiki wawalizishe mashabiki wao. Kwa hiyo mashabiki kama tutaonekana ni watu wa kushusha lawama kwa wachezaji, kushusha lawama kwa marefari wetu, kushusha lawama kwa makocha, benchi la ufundi zima na viongozi, basi tayari tutakuwa tufanye nini? Hatufanyi jambo la busara. Kwanza tutaonekana sio watu wa mpira. Mpira upo hivyo. Mpira ni kitu ambacho cha ajabu sana. Mpira kina matokeo yake katili. Yaani kwenye mpira, siasa, unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Even in marriage, ndani ya ndoa vile vile. Kama watu wasingekuwa na tolerance, wasingekuwa wanaweza kuishi zaidi ya miaka 20 mpaka 30 wazazi wetu. Lakini kikubwa ni kuwa na kitu kinachoitwa tolerance. Yaani to agree so with an unpleasant situation. Yaani hali yoyote ambayo wewe kuitarajia sawa kwamba utakutana nayo, basi wewe unatakiwa uendane nayo na ukubali kwamba hichi kitu kimetokea, ila kikubwa uangalie solution, yani the way how can you solve sawa this problem which face me. Lakini all in all tukianza tuwalaumu makocha wetu, tuwalaumu wachezaji wetu, kwanza tutakuwa tunapoteza malengo, tunapoteza target. Target zetu bado ziko pale pale. Target ya kwanza ilikuwa ni mataji, na taji la kwanza tushachukua, kocha ametupa, ngao ya hisani tunayo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye ligi na ligi ndio hii, tumeshinda mechi 6, tumepoteza mechi 1, na aliyekuwepo juu Young Africans mtani wetu aliyetufunga jana, na yeye amepoteza mechi 1, ameshinda mechi 7. Kwa hiyo sisi tuna mechi 1 sawa mkononi, twende tuipambanie, tushinde ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuiana naye katika pointi, tushindane naye kwenye magoli. Lakini tukianza kusema tuanze kutafuta mchawi nani, matokeo yake hapa tutashindwa kujipanga kutokana na michezo inayofanya nini, inayokwenda inayojitokeza mbele. Sawa? Lakini kikubwa kwanza, yani wewe unaweza ukapanga lako, lakini Mungu naye ana mipango yake. Hii ni mipango ya Mungu. Mungu ndo alichotupangia.
Sawa, kwamba bwana nyinyi mlishafurahi sana, Yanga tushawafunga goli nyingi. Sawa, tushawafunga 6, tushawafunga 4, tushawafunga 6 kipindi cha Nyerere. Sawa, tushawafunga 6 kipindi cha Ali Hassan Mwinyi, tushawafunga 4 kipindi cha Ali Hassan Mwinyi, tushafunga goli 4 kipindi cha Mkapa, tushafunga 4 kipindi cha Kikwete, na tushafunga 4 kipindi cha Magufuli, na tushafunga 2-0 kipindi cha Mama Samia. Kwa hiyo all in all, sio kwamba wao kila siku tu, sawa, kwamba ni watu wa kuwafanya nini, wa kuwafunga funga goli nyingi. Na leo zamu yao, na sisi wametufunga, basi na sisi tuvumilie. Ingawa wenzetu walikosa uvumilivu, walifukuza baadhi ya wachezaji, wakawaita maduka, lakini mimi naona kwa sisi tusielekee huko. Ila kikubwa ni umakini tu, yaliyojitokeza yasiendelee kufanya nini, kujitokeza. Na yaliyojitokeza ni yapi? Kuna mapungufu, kitu chochote kikosi changamoto. Changamoto zilizojitokeza inaonekana kabisa sehemu ya kiungo saa jana ilipoteana. Kwa hiyo mwalimu kama wachezaji wake wanaamini viungo wetu ni bora. Yaani unapomzungumzia Mzamiru Yassin, unapozungumzia Kanuti, unapozungumzia Fabrice Ngoma, ni viungo ambao mahiri, ni viungo ambao waliocheza na timu kubwa. Wamecheza na National Al kwa ushindani, wamecheza na Wydad. Sawa, ni viungo hawa hawa kwa ushindani mkubwa, timu namba 2. Sawa, mwaka jana Wydad, Kanuti na Mzamiru walicheza kwa kiwango kikubwa, tukashinda goli 1, tukaenda kule tukafungwa goli 1 Mohamed wa 5, uwanja ukageuka msikiti. Sawa, kwa upande wa Wydad tukaenda nao kwenye matuta. Viungo ni hawa hawa. Lakini leo unapokuja unaniambia kwamba viungo hawafai, mimi naona ni changamoto tu. Tumecheza na National, sawa, Fabrice Ngoma na Kanuti wamempoteza moja kwa moja Aliou Dieng, kiungo bora wa Afrika. Umeelewa bwana, Msenegali, lakini alipotea. Lakini viungo ni hao hao. Kwa hiyo all in all, ila ni changamoto tu, inawezekana ikawa labda wamechoka kutokana na fatiki ya mechi tafu walizocheza. Wamecheza na National mara 2, wakaja wakacheza na EF, kwa hiyo mechi za tafu za mfuatano, na mechi inayokuja vile vile ni ya mfuatano iliyopita jana. Kwa hiyo ni tough game. Kwa hiyo all in all, ndio maana unaweza ukakuta wafani wamechoka, ndio maana walijituma kipindi cha kwanza, wamecheza kwa ufanisi mkubwa. Kipindi cha pili timu ikapoteana. Kwa hiyo lakini yote ni juu ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo sisi tunaendana na mpira. Mwalimu wetu ndo huyu huyu. Mwalimu ndio ambaye alofanya nini, alotusababisha mwaka jana tucheze robo finali. Sasa kwa ushindani tumetolewa kwa ushindani. Ni tofauti na walimu wote waliotolewa. Ukiangalia Patrick Aussems tulitolewa kwa goli 4 na TP Mazembe na pointi ngapi? Pointi 4. Ukija robo finali ya pili tumetolewa na Kaizer Chiefs kwa tofauti ya goli ngapi? Goli 1, ambao tulipigwa kule 4 ugenini, tulifungwa hapa ngapi? Tulishinda hapa ngapi? Goli 3. Ukija robo finali ya pili Pablo tulishinda hapa 1-0 na kule 1-0 na Orlando Pirates South Africa. Lakini yeye kwenye klabu bingwa ndo mwalimu pekee ambaye aliheshimisha Simba, tumetolewa kiushindani. Watu wengi walijua tunaenda kupotea, tena kupotea vibaya kutokana na matokeo tuliyopata mabaya kwa nani? Ya kupigwa nje ndani na nani? Na Raja Casablanca, wakajua na Wydad watatufanya hivyo hivyo, lakini kikubwa mwalimu kajipanga, kapambana na wachezaji wake na viongozi wamepambana, tukapata matokeo ya goli 1-0, na kule tukaenda tukashikilia bomba, tukafungwa goli 1, tukaenda kwenye nini? Tukaenda kwenye matuta. Lakini mwalimu ni huyu huyu. Mwalimu huyu huyu ndio alotupa furaha ya mechi 6. Tumeshinda mechi zote mpaka jana tunaingia tunakutana na mtani na tulikuwa tujapoteza mechi. Tumeshinda mechi 6, point 18 na goli 10 na ngapi? 16. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ni mwalimu ambaye anafanya nini? Anatufaa. Mwalimu anacheza kwa technique nyingi, mwalimu anacheza objectively, sawa, mwalimu anayejali sana matokeo kuliko timu kufanya nini, kucheza mpira mwingi alafu baadaye unakuja unafanya nini, unapoteza. Kwa hiyo inakuwa haina faida. Lakini all in all, mimi kikubwa benchi la ufundi upande wa viongozi wajitathmini sana kuliangalia benchi la ufundi kwa upande wa mwalimu wa fitness. Hapa kidogo mimi ndo ninakuwa na mpashaka napo, kwa sababu wachezaji wetu wanaonekana wanacheza mpira saa baadhi ya dakika, lakini baadhi ya dakika wanakuwa kama wachezaji ambao wanafanya nini, wanapoteana. Na vile vile mwalimu mkuu head coach Mr. Lion Man, sawa, Mr. Lion Man anatakiwa vile vile aangalie hapa nyuma sawa, hebu angalia akae na wachezaji wake, sawa, aipange safu yake vizuri ili waweze kufanya nini, ili waweze kumpa tija, kwa sababu tunaruhusu sana magoli. Umeelewa bwana? Ni kila mechi unakuta tunaruhusu nini, tunaruhusu goli, ingawa tunashinda magoli mengi, tunampa shukrani kwa hilo, lakini swala la kuruhusu nao sio zuri. Ikitokea sasa timu imetufunga kwa mfano goli moja, Forward ikashindwa kusawazisha goli, na maana tutakuwa tumepoteza mechi. Au forward imefunga goli moja na sisi tumeruhusu moja, tayari inakuwa nini? Inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hili swala ni changamoto alipitie, lakini swala la kukaa viongozi kuanza kubadilisha badilisha makocha haliwezi kutupa mantiki. Tujifunze kwa wenzetu, walimvumilia Nasreddine Nabi ingawa alishindwa kwenda makundi mwaka juzi, lakini wakamvumilia mwaka jana, wakashindwa kwenda makundi wakamvumilia, wakaenda mpaka fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo na sisi inachotakiwa, kwa sababu timu zote za Tanzania kujifunza sawa, kwa mdogo sio mbaya. Yanga ni mkubwa kwa kuzaliwa, lakini kwa ukubwa wa mpira Simba ni wakubwa, kutokana na Simba imefanya mambo mengi na imefanya mambo makubwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi natoa shukrani kwa viongozi, sawa, wasio na wasiwasi. Sisi huku mtaani tumetulia, tuko polite, na ndio maana umeona mpaka sasa hivi bado tuna jezi zetu. Umeelewa bwana, tunatamba na tunatamalaki kwa sababu mlichotufanyia ni kikubwa kuliko hichi kidogo. Yaani ni sawa sawa na mwanamke mkeo unaishi naye ndani. Yaani amekufanyia kosa dogo, alafu ukaanza uanze kumpa matalaka, umfukuze, umpige, inakuwa isaidie. Hebu fikiria yale mazuri aliyokufanyia, akakufanyia mema mangapi? Mwanamke anakufulia, mwanamke anakupikia, mwanamke yani anakupa bashasha, mwanamke anakuliwaza, umetoka kutafuta kwenye vipato vyako, vipato havijaeleweka siku hiyo, lakini anakuja anakuliwaza. Mwanamke anakulelea watoto. Ndio sawa sawa na vile vile ukija ukireflect katika mpira ni yale yale tu. Mwalimu amekufanyia mambo mengi, mwalimu amekuheshimisha. Sasa hivi Simba ni timu inaheshimika. Kwenye Super Cup watu wengi walijua labda tunaweza tukatolewa kwa aibu. Hebu angalia timu zingine jinsi zilivyotolewa. Mwangalie TP Mazembe alivyotolewa. Umeelewa bwana, na Experience de Tunis. Mwangalie Atletico de Rwanda alivyotolewa. Mwangalie Enyimba alivyotolewa. Alafu angalia na Simba yako ilivyotolewa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru viongozi, sawa, na tunamshukuru mwalimu kwa kutuletea mwalimu bora, sawa bwana, na kuisimamia timu yetu na kuweka plani, sawa, na strategy, sawa, katika mechi zetu. Mimi naamini mko makini, na pamoja na kamati yenu mlioiteua inatakiwa vile vile mjitathmini nayo. Kama kuna mapungufu yoyote mlioyaona, basi mnatakiwa mjirekebishe wenyewe ndani, msije mkatoka kwenye media mkaweka mambo yenu hadharani. Rekebishaneni humo humo ndani, mnayemuona hafai mtengueni, mtoeni, bakishaneni ambao mnaona wote mnaenda na kitu kimoja, ili tupate kitu kinachoitwa Simba nguvu moja, kwa sababu wote believe, sawa, Strong, sawa, strong leadership, sawa, is everything, sawa, in finding any goal, sawa, in finding, sawa, any type of what, any type of succession, sawa, any type of succession, sawa, need what, need, sawa, need good leadership. Kwa hiyo ili muwe bora lazima muwe strong, lazima muwe, haya ni majaribu tu mmeyapata, na hapa ndo mnapata strong wa uongozi. Huwezi ukawa kiongozi bora bila changamoto, bila changamoto hauwezi ukawa kiongozi bora. Yani hili naomba sawa mwende nalo, na viongozi vile vile, mjaribu kidogo kiwatoshe. Vile vile tunawapenda viongozi wetu, na ninyi mnatakiwa sawa mtupende, sawa tunawashika na ninyi mjishikilie. Kwa hiyo moja kwa moja msije mkawabuguzi wachezaji na wala msije mkabuguzi benchi la ufundi, kwa sababu mkianza kubuguzi, sawa, yanayokuja mbele ni makubwa zaidi kuliko hichi tulichokutana nacho. Inakuja mashindano ya klabu bingwa, ligi bado ndo kwanza ya moto, ndo kwanza mechi ya 7, sawa, tumebakisha mechi takriban katika mechi 30 tumebakisha mechi 23 na ndo kwanza sawa ligi imeanza hii. Kwa hiyo mkianza kuvurugana, basi mmevuruga na wachezaji, kwa sababu wachezaji kioo chenu ni nyinyi. Nyinyi ndio mnaweza mkawatuliza wachezaji, nyinyi ndio mnaweza mkapandisha morali za wachezaji. Najua wachezaji sasa hivi wana kipindi kigumu, lakini wanawaangalia ni nyie. Kwa hiyo nyinyi mkirespond positive, na wao nao watarespond positive na tutafanya vizuri. Lakini mkirespond negative, basi tayari mtakuwa mshatengeneza, sawa, mshatengeneza matabaka, sawa, katika uongozi wenu, na mtatengeneza matabaka kwa mashabiki, na mtatengeneza matabaka kwa wanachama, na mtatengeneza matabaka kwa wachezaji, alafu tutashindwa kufanya vizuri. All in all, mimi nawatakia siku njema, nawatakia mafanikio mema, usingizi mwema, kazi njema, sawa, mapambano mema. Yani natakiwa tupambane. Hicho tulichokutana nacho inatakiwa tupambane. Mimi naamini that we going to pay, kwa sababu hamjawahi kunifelisha katika swala la kulipa kisasi. Hichi ni kisasi tayari washakichokoza. Na kwa sababu tushawafunga 6, tushawafunga 4, tushawafunga 4, tushawafunga 4, tushawafunga 5. Na miaka hii ya juzi tu 2012 ni juzi, ingawa najisaulisha, lakini uongozi ni nyie nyie na malijendi viongozi hao hao ndio waliosababisha tuwafunge Yanga. Kwa hiyo Lunolu na wao wametufunga 5, tuchukue kawaida, ni part of what? Part of payment. Sisi hatuna la zaidi. Thanks a lot. Naitwa Abdul Shaibu Ega aka GB64, msemaji wa tawi la Karume Unstoppable. Utanipata kwenye Instagram yangu Ya official_GB64. Epuka matapeli. All in all, I say thanks to my leadership, I say thanks to my players, I say thanks to my fellow Simba fans and wanachama. Asante sana.
Wa West TV,